Jembe nikaja
Mbona unakimbia? Unakimbizwa vile na nini?
Kazi yangu mke wangu mimi nishaharibu tayari.
Usije mjini.
Naona baba vile una kipochi. Sinaga pochi kama hiyo. Tayari vile umeshaiba huko, si ndio?
Usije mjini.
Fresh. Sawa sawa kabisa.
Baba wa familia
Ndio.
Analea mabinti lakini hakuna amani.
Kuiacha hiyo kazi kuachana na
Kila siku ni Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu.
Ndio bwana wangu. Safi kweli. Nani ndugu yangu?
Ndugu yangu ni msafiri.
Eh.
Nilikuwa nakutafuta vibaya sana. Ila nilikuwa nakutafuta. Eh? Hivi ndugu yako yule yupo?
Kwa sababu? Ah, Gode yupo.
Hivi mna kazi sasa hivi?
Kwa kweli kwa sasa hivi sisi hatuna kazi, ndio maana tunashinda shinda sana kijijini.
Ina maana ukubwa mliokuwa nao sasa hivi bado mnashinda maskani, hamna kazi za kufanya. Hivi unaona mimi nilivyo?
Ndio.
Zamani na sasa hivi sana.
Unajua bwana Dani, eh? Maisha yamebadilika sasa hivi. Si unajua?
Sikiliza. Nataka umpelekee taarifa Fazagodi. Umwambie nimekutana na Kidani. Amenipa taarifa hii. Kuna mchongo nataka niwapatie. Ila naomba iwe siri yenu.
Sasa sikiliza nikwambie bwana Kidani. Sawa? Maisha ya sasa hivi tofauti na zamani. Sawa? Si tushaso sana. Wewe mwenyewe unajua tushapambana sana katika maisha yetu ya zamani. Nakwambia usije ukatuletea masiala katika shughuli hii. Usije ukatuletea masiala katika game hili. Wewe unataka kutupa dili, tupe dili iliyonyoka. Si unanielewa?
Ndio maana hata mwanzo nimekwambia hivi, nimechoka kuwaona katika hali hiyo. Kuna mchongo nataka niwapatie, ila iwe siri yenu nyinyi wawili. Mfikishie taarifa, alafu nifuate mimi.
Sasa haina shida.
Maisha.
Haina shida. Mimi anipingi wewe.
Usije mjini ndugu yangu, mji una ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu. Usije mjini.
Sijakuibia simu. Nige simu yangu. Sijakuibia simu mwanangu. Nige simu yangu. Sijakuibia simu. Nige simu yangu.
Wewe vipi? Oya oya. Oya oya kama hivyo. Oya. Wewe vipi hapa? Oya vipi sasa? Nini hapa?
Wewe nige simu, nige simu yangu. Tulia basi kama nini? Wewe
Nani?
Wewe nige mwanangu, mwizi wewe. Wewe mwizi wewe. Wewe mwizi. Nani? Wewe nige simu yangu. Wewe nige kanibia simu yangu. Wewe kanibia simu yangu. Wewe nige simu mwizi. Wewe sasa, wewe sasa mwizi wewe. Wewe ndio mwizi. Wewe ndio mwizi mwanangu. Kaka sikiliza. Sikiliza mwizi wewe.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu.
Na shughuli pambo ndugu yangu. Na harusi ya Mobesi. Kuna sare, kuna vijora, kuna vitambaa. Vipi utachukua?
Shoga yangu nachukua tena usiniletee hata mimi mwanangu hapa hapa muda sio mrefu nitamcheza kama mchezo. Yaani nataka nimtafutie hata kibirthday chake
Hamna shida shoga yangu. Kwa maana kuja kukualika. Maana jua ni pambo. Wewe ndugu wangu wa damu, kwa nini kualike tena? Shughuli pambo shoga yangu. Au unaona?
Kama naona.
Mimi tena shoga yangu.
Mbona mwanangu siku kunakuwa pale?
Hiyo sio kuiongelea. Hiyo sio ndio maana nikakupata. Mimi nakujua. Sitaki kukoe, kwa maana sitaki kukoe kabisa. Eh. Nadhani mimi unanijua. Upo shoga yangu? Mimi ndo dada mjini. Shoga yangu nini? Eh? Shoga yangu vijora tunachukua.
Unachukua shoga yangu.
Wewe dada. Alafu mke wangu.
Abe.
Hizo habari mimi nishakukataza mimi.
Ndio.
Kwa nini unarudia rudia?
Hamna, mbona tunaongea tunaongelea masuala ya vijola.
Usicheke cheke ovyo, hata nakuuliza. Unajua kazi zangu ninazofanya ngumu. Kila siku nikikuachia pesa, nikirudi unaniambia ndogo. Ndio mambo unayofanya.
Nisamee.
Mimi mwenyewe ni Mzaramo, lakini na mambo ya shughuli siyafuatilii. Wewe mgogo wapi na wapi na shughuli? Ha?
Samehe tu jamani mume wangu.
Alafu dada, una kwenu?
Shemeji shughuli leo kwangu kwako shemeji.
Acha kuniambia mashughuli shughuli, inuka ondoke kwenu. Ah, inuka sasa hivi.
Ah, tutaongea.
Ukirudi hapa kwangu nikukute basi unaongea masuala ya maana sana, sawa?
Atakupigia. Ah, basi ndio tukaingia.
Alafu nifuate ndani.
Haya.
Nifuate ndani.
Ne babako huyo anazingua kweli, ya shughuli pambe hapo anataka kutusababisha sisi tusipate kijola. Ndo babako.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu. Usije mjini, usije mjini. Mzee Kijoka. Ah, yeah. Usije mjini ndugu yangu, mji una ndoto na maumivu.
Kwema. Umekaa kwa muda?
Nipo hapa dakika 15 zimeshapita tayari.
Sawa. Ila kuna kijana nimekutana naye hapa. Namuamini sana. Wapo wao wawili. Nataka tufanye nao kazi.
Unawaamini vipi hao vijana?
Hao vijana nimefahamiana nao muda sana. Kwa sababu hata michezo ya kitoto tumecheza wote. Ina maana mpaka wazazi wao wananifahamu. Na maisha yalivyowapiga kwa jinsi walivyonihadisia lazima tuifanye.
Sawa. Sasa mkuu, vipi kuhusu kodi?
Jambo dogo mimi mwenyewe nimefikiria kutokana na watu wameshaanza kutuzoea kazi zetu na kodi ushazijua, tunabadilisha. Sasa hivi tunaingia mfumo wa hotpot pamoja na vibegi vidogo vidogo
Hiyo itakuwa iko poa.
kabisa. Alafu katika wale vijana wawili, mmoja nitakupatia wewe ufanye naye kazi, alafu mwingine nitadili naye.
Hiyo imeisha.
Haina shida. Alafu hii sehemu sio kukutana mimi na wewe mara kwa mara, kwa sababu unajua kazi zetu. Tutaonana wakati mwingine.
Sawa.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu. Usije mjini, usije mjini. Mzee Kijoka, baba wa famili, analea mabinti lakini hakuna amani.
Wangu vipi?
Ah, salama
Kila
Ah, kwema kabisa.
kwema.
siku ni kelele,
Ah, kabisa, karibu.
Unaona eh?
maneno makali,
Karibu sana anko.
Unyama.
Karibu pita ukae.
Sawa, haina noma.
dada kwa dada, mapambano.
Upo vipi?
Ah, niambie mjomba.
Safi unyama.
Kama kawaida mishi vipi?
Ah, mishi mwanangu hivyo. Unajua tunapambana hapa na pale mwanangu, mambo ndio hivyo yanaenda hapa.
Tatizo nini? Msiba ama? Maana ingekuwa msiba ningeshaambiwa.
Ah, at least kidogo ingekuwa msiba kidogo tungejua tunaongea maswala ya msiba. Sema nini?
Mm.
Da juzi kati shemeji yao kazingua kidogo. Umeona nikamzibua piga kibao yani, umeelewa eh?
Mm. Mm.
Sasa pale nikaona yani urudi home, kurudi home pale mwanangu.
Mm. Polisi wakaja.
Yeah, umeona licha ya polisi, yani umeona katoa vitu vyote vya ndani na ile nyumba kapangisha yani.
Sasa anko, tatizo lako moja, mimi kila siku nakwambia tafuta kazi. Hizi habari za nini mnaita milio hizi nishazisikia sana milio yako kwamba watu hawakai na mapambo. Unapoza. Muda mwingine mambo yenu ya vishambo sijui nini. Nishasikia sana. Sasa hicho kitu ambacho nakifanya mimi mwenyewe hapa sifurahii kama ndugu yako kama anko wako.
Ushaona? Kitu ambacho naweza kwambia fanya kazi, njoo hata hapa nakufundishe kunyoa hapa miezi miwili mitatu, unakaa sawa, unaunga. Mbona mimi naunga naunga na kila kitu kinakuwa sawa na shine bling bling hizi mbili tatu.
Anko, yani katika siku yani kwa ulioniuzi leo yani mwanangu hapo.
Na kuuzi vipi kupa mipango?
Anko, yani katika siku ulioniuzi leo kwa sababu gani? Eti mimi nikae hapa sio nimshike shike mwanaume mwenzangu kichwa na naye tu anko naye. Ah, anko naye unanichanganya mwanangu.
I say mimi naweza. Alafu kuna watu leo hii mimi nakwambia wapo sehemu wanahudumia mahotelini, kwenye baa, ili wanahudumia wanaume wenzao na hawaogopi. Sasa iwe hii kazi si simple tu hii Naona uchafuko.
Ah, kazi hiyo siwezi. Kazi hiyo siwezi anko, na afu na katika siku nyingine sasa unajua. Usiniambia habari zako hizo na mimi naondoka, siji tena kwako hapo.
Anko, bora uondoke. Mimi siwezi nikakulazimisha.
Ah, siji tena kwako.
Siwezi nikakulazimisha, mimi nakwambia tafuta kazi kila siku.
Siji kwako kwa sababu mimi naona anko hamna kama kingine. Ah.
Yaani hivi inakuwa yani kila siku ikiwa hivi ikiwa hivi. Sasa mimi nitakuwa nafanyaje? Nitakuwa nafanyaje? Sina cha kukusaidia zaidi ya kushauri. Zaidi ya kushauri fanye kazi kila kitu kiwekeze kwa sawa. Sasa ukitaka kuleta hayo mambo sasa mimi nakuwa sielewi sawa. Yaani sasa mimi hamna tabu bwana, maana da mtu wenyewe naona ndugu lawama hapo.
Ndio hivyo anko. Na mimi naondoka, siji tena. Tatu wala nini anko?
Poa anko bwana.
Poa, siji.
Poa.
Mke wangu alianza kubadilika, mjuli mlevi akaanza kunichukia, alinitupa kaingiwa na tamaa, nikabaki peke yangu na ndoto zangu za jana. Kazini nikaachishwa, nikarudi mtaani, nilipambana, nililia, lakini sikukata tamaa. Niliuza vitumbua, nikasafisha nyumba, hatimaye nikafanikiwa. Leo nipo juu, moyo yauma nikikumbuka nyuma. Usije